Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kutoa onyo kali kwa Diamondplatnumz pamoja na Alikiba, ambapo tunaona mwenyewe ameweza kuposti waraka mrefu sana. Ningependa nikusomee mpenzi mtazamaji wangu, ambapo alianza kusema kwamba Konde Gang, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaibie siri, hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Bongo Flava, na maanisha wimbo bora wa Kiswahili, tena situmii nguvu kabisa. Nahisi pengine labda kwa kuwa maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mnatamani kunisikia nikiyazungumza au kuyatolea ufafanuzi. Bahati mbaya nina mwaka nao interview back to the point niliyowahi kuwa nao studio walijua hilo. Situmii feni wala sijui karatasi. I made DX 45 minutes, you can ask B-Boy Beats. Kwamba alitengeneza ngoma ile ya DX ndani ya dakika 45, akisema tena hapo baada ya kupuuzia sana, chokonolewa, semwa sana, tukanwa sana, sikutaka kujibu cause nilikuwa na sihitaji cheap appreciation no more, na nilijua madhara yake, ndio maana ndio haya unaanza onekana huja move on. Anyways, mengine ukiakalia kimya sana yanakugeuka. Ukweli, endeleeni na maisha yenu. Sikuwa ubaya tu, mtu mbaya pekee. Semeni na mazuri yangu, msitegemee kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi. Kikawaida hata kisheria tumieni mpaka mchoke, ila mazuri msiyafumbie pia, ili twende sawa. We had some good moment and elezea basi, sema natamani nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how ulivonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti nimekupiga, and I was smart. Kiufupi nilikushtukia na ndio maana ulihisi na kudharau. Ambia watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu. Natamani uwaambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa kadi feki ya gari. Maskini ya Mungu huamini Frida lol. I have paid all mzee Masanja ili asifungwe usemi, subiri siku nilewe. Anyways, all good, ndio ubinadamu, ila reality ingenoga sana. Haya mnayoacha kuyasema hawaniwezi. Did it ndani ya masaa mawili. Kifupi, hii siku nilichafukwa roho. Kuna brothers wawili, respect them lot, ila nikaanza kuona mkakati ghafla, muungano fulani hivi Kigoma All Stars, nikasema hana watanizoea, wacha niwagombeze. Sorry brothers, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Tena I was Zanzibar na mtoto mzuri Mama Queen, then I was feeling so good deep I love I made that simple let me back on my way global single again remix featuring Ruger. Sasa hapa ameweza kumzungumzia kuhusiana na Kajala, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana kuweza kuungana kwa namna moja ama nyingine kwa sababu kwa ajili ya kuweza kumshusha Harmonize. Lakini hiyo anasema kwamba huo muungano kwa namna moja ama nyingine hawawezi. Lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na Kajala ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akizungumza vibaya kuhusiana na yeye, lakini pia kwa nini asiseme kwamba aliwahi kumtoa hata baba yake ili asifungwe, au sio? Lakini pia alikuwa anawasumbua TRA waweze kumwambia kwamba hii kadi ni feki, yani kadi ya gari ni feki au namna gani vile, au sio? Kwa sababu unajua ile range ambayo aliweza kupewa na Harmonize kwa namna moja ama nyingine alikuwa haamini kama ni gari ambayo kweli ameachiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kama alikuwa hajiamini vile Frida Kajala. Kwa hiyo ameweza kuandika waraka mrefu na pia mambo mengi sana yanakuja ndani ya Mkubwa Media. Kaa nami mwanzo mwisho utafahamu mengi ambayo Harmonize ameweza kuyazungumza. Lakini siku ya jana aliweza kutoa ngoma tatu, na pia kwa namna moja ama nyingine DX ameweza kuzungumzia maisha yake, mahusiano yake, lakini pia amezungumzia katika waraka huu kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond, ambapo tunaona mdogo wake Alikiba Abdu Kiba kuweza kuelekea kule WCB, na kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Abdu Kiba hayupo pamoja na kakake. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share Like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.